Wakazi wa vijiji sita vya wilaya ya Karatu mkoani Arusha wametakiwa kutunza misitu inayozunguka hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro kutokana na misitu hiyo kuwa vyanzo vikuu viwili vya maji ambavyo vinategemewa na wakazi hao.
Meneja wa mradi wa maji Kaviwasu wa wilaya Karatu, Steven Siai, amesema wanaishukuru mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kutoa eneo ambalo wameweza kuweka vyanzo vya maji ambavyo vinahudumia wakazi 40,000 wanaoishi katika vijiji hivyo sita na kutatua tatizo la maji la muda mrefu katika wilaya hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Eneo ambalo linazungukwa na misitu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo ina vyanzo vya maji vinavyotegemewa na wakazi wa wilaya Karatu kwa asilimia 75. Meneja mradi wa maji mji wa Karatu Kaviwasu, Steven Siai, amesema awali wakazi wa mji huo walikuwa wanapata maji misituni na kuharibu mazingira, jambo ambalo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ikawawezesha kupata eneo ambalo ndiko kuna vyanzo vya maji.
Wananchi walishirikishwa kikamilifu kwa kuchanga fedha pamoja na kazi za mikono. Kwa hiyo wananchi wote wanafahamu kwamba maji hayo, labda kama ni wageni waliokuja hapa nyuma, lakini wale wa mwanzo wanafahamu maji yanatoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na walishiriki katika kujenga chanzo, kubeba mabomba kupeleka kule, simenti, mchanga. Kwa hiyo wanafahamu.
Mwenyekiti wa bodi ya Kaviwasu Joseph Celestine amesema sasa wananchi wanapata maji bila tatizo lolote.
Ni jinsi wananchi wanavyopata huduma kutoka kwenye hifadhi. Wananchi hao sasa wanaithamini hifadhi, wanaitunza hifadhi kwa sababu wananufaika na maji yanatoka kwenye hifadhi.
Mkuu wa hifadhi ya Ngorongoro kanda ya Mburumburu Mlungwana Mchomvu amesema zaidi ya asilimia 75 ya maji yanatoka ndani ya msitu huo, na pia wanaendelea kuhimiza wananchi kupanda miche ya miti ambayo imekuwa ikitolewa na mamlaka.
Wilaya ya Karatu ina mradi mkubwa wa maji unaitwa Kaviwasu. Katika huu mradi asilimia 75 ya maji yake yanatoka ndani ya msitu wa Ngorongoro. Sasa basi, baada ya mamlaka kujua umuhimu wa huu msitu, kukawa na mpango wa kutoa miti kwa wananchi wanaoishi wilaya ya Karatu ili matumizi ya msitu huu yapungue.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Karatu wamesema kwa sasa tatizo la maji halipo, tofauti na kipindi cha miaka 4 iliyopita, kwani mji ulikuwa hauna maji ya kutosha.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa upande wa Karatu kwa kweli huko tulikotoka ilikuwa ni shida sana, lakini kwa sasa hivi hili tatizo limeshaanza kuwa linatatuliwa.
Upatikanaji wa maji wa hapa ni mzuri.
Msitu wa hifadhi ya mamlaka Ngorongoro una kilomita za mraba 810 ambapo robo tatu ya maji katika mji wa Karatu yanatoka katika eneo hilo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.